Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Acha mbwembwe rafiki yangu.
Mbwembwe za nini ndugu yangu? Leo sikukuu yetu. Haujasikia kama leo ni siku ni sikukuu ya Yanga Day? Haujasikia hiyo?
Nimesikia mara sijui wasanii mara mambo mengi.
Sisi unajua sisi tunataka tujitofautishe kati ya binadamu na wanyama. Unajua sisi ndo timu ya wananchi, afu leo zetu wale ni wanyama. Kwa hiyo sasa tunajitofautisha kati ya wanyama na binadamu, na ndio maana tunaona sisi mpaka sasa hivi yani tumevuka mipaka, vyombo vya habari vya Tanzania vinatutangaza, alafu vile vile tupo masafa ya mbali, yani masafa ya anga kabisa, yani masafa yale wanasema international, unaona? Yani unaposema kwamba international kwamba ni kimataifa zaidi. Kama kimataifa kivi, unajua tangia unaona tangia tulivyobeba ubingwa, unaona wanatutangaza BBC tu. Watu walikuwa wanasema oh uongo uongo, wakati tunatemka pale uwanja ndege siku wakati tunabeba ile kombe la Golden Denifu. Watu wakasema oh uongo, BBC wamewatangaza wapi? Sasa juzi nyinyi mmeshuhudia BBC wametutangaza sisi kwamba sisi tunalingana point na wale nani wale Arsenal, unaona bana. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tumekaa sisi international, unaona bana, yani kimataifa zaidi. Lakini wenzetu wale unaona hata viredio vya mtaani tu ambao vinaishia hata Kibaha, Mlandizi humo, lakini unaona vinashindwa hata kuwatangaza. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ndio tofauti kati ya binadamu na wanyama. Na hata juzi Mama Samia mwenyewe nahisi wanaofuatilia vyombo vya habari wamemsikia Mama Samia anasema kabisa da, yani ningefanya maamuzi ya faster kabla ya kombe la dunia kule lijaanza, yani angegeuza Yanga kuwa timu ya taifa. Sisi tungekuwa zetu Katari kule. Hujamsikia Mama Samia juzi wakati anatamka maneno yale? Kwa sababu wewe mpaka unatangazwa na BBC kwamba wewe ni timu ya international, sio ya hapa hapa. Sisi tunatangazwa na radio za Deutsche Welle, radio Ujerumani, radio ya BBC. Sisi tutangazwa na radio ambazo zinaishia Kibaha. Na ndio maana unakuta siku leo ukiingia ndani huko vyombo vya habari vya BBC sasa vipo ndani, na hisi wewe utakoja ingia ndani huko. Lakini BBC wapo ndani huko wanaitangaza Yanga kwa ya kimataifa, inalingana unbeaten na wale nani Arsenal. Ndio maana unaona sisi siku leo ndani huko kuna bonge la keki linakatwa, lakini tunaona wale wenzetu wale wanacheza jana tujaona hata chapati ndani, hata andazi pale hamna. Kwa unaona ndo jinsi gani kwamba ndo unatambua kabisa kwamba kati ya binadamu na wanyama ndo tofauti uko hapo, unaona bana. Kwa unaona jinsi gani kwamba hata unaona hata jana ile watu walikuwa wanasema oh sijui kesho jana usiku na mchezo pale Tanga, lakini wanashindwa kutambua Coast na hawa watoto wa Mudi hao jamani. Hivi washawahi kuona kesi yani mbuzi kala shamba la Bwana Eli afu ikatokea kesi? Yani shamba la Bwana Eli, mbuzi la Eli. Washawahi kuona kesi hiyo? Hamna. Kwa mechi ya jana ile wamekutana shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Sasa kuna kesi hapo? Hamna. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mipira ndo kama hii hapa. Unaona bana. Mechi ya jana ilikuwa ya mchongo mchongo tu, amechonga kwamba nataka nimshushe Yanga kileleni, nataka nikae mimi yule bwana mdogo ndo kamwachia. Ndio maana unaona kuna penalty box alifanyia yule bwana mdogo wa Kosti. Lakini hakuna hata penalty iliyotokea kwamba refa kapeta tu, kwa sababu tayari walishaongea kwamba bwana hata tukipata si penalty usitupe. Ili mradi tunataka huyu blaza, yani pale kaka mkubwa na mdogo tunataka huyu blaza apite. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kapita, lakini mimi naona pale alipokaa pale juu pale nilipokuwa nimekalia mimi kigoda pale, naona yani kakaa kwa masaa kwa kidume nakuja kumtoa wife wangu, nakuja kumtoa, narudi mahala pake kwenda kuosha vyombo tena.
Na prison hawa.
Ewa, sasa leo tuna mambo haya. Tuna mambo mawili. Moja, tunakuja kuchukua pointi 3. Mbili, tunakuja kumuuliza huyu bwana jela alomwahidi hiyo milioni 20. Nani alomwahidi kwamba akitoa sare anapewa milioni 10? Ni nani? Ndio atatueleza. Tunamkunguta kwanza zile dakika 45 za mwanzo zile za kumuuliza kwamba hivi alokupa milioni 20 nani? Na alokupa hiyo milioni 10 ukitoa sare nani? Asipojibu tunaenda tunamkunguta tena na kipindi cha pili. Mimi najua mpaka dakika 90 zile zinaisha. Hatatueleza tu alompa hiyo milioni 20 ni nani. Kama ni Simbilisi au huyu mdhamini wake mchongo. Kwa leo tuna mambo mawili. Kwa Prisons kama ananisikia kupitia hapa, kama hajaichukua hiyo milioni 20, kama kaidiwa yani, kama hajaichukua aende fasta fasta akaichukua ile hela afu ale. Kwa sababu mtu kama akakupa mwenyewe hawezi kukudai kama ukila, kwa sababu utaenda kushtaki wapi? Tumempa mwenyewe. Kwa huyu katoa rushwa. Kwa sasa watakapokwenda mahakamani, alotoa rushwa na alopokea rushwa wote jela. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Tanzania Prisons kama hajachukua hela, aende kula akachukua hela aipige, kwa sababu akishaipiga hakuna atakaye kwenda kumdai, unaona bana. Kwa hiyo kama hajachukua basi tunamkunguta, basi itakuwa ahadi hewa. Baba Prisons atoki.
Vipi Mayele atatetea malengo?
Allah, sio Mayele, anaitwa Benzema wa Kongo. Unaona? Allah, yule anaitwa Benzema wa Kongo.
Nani?
Na ndio maana Mayele, yani ile mipira ile ya kufunga ya pale ambayo anasema kwamba Goli la kawaida kawaida huwaga afunge. Yeye anataka magoli yale yanaitwa ya hali ngumu, ndo Mayele anafunga. Lakini tunaona Fili jana kwa anapewa mpaka penalti kule. Unaona bana. Kwa unaona jinsi gani kwamba sisi huku tunapiga yale magoli yanaitwa magoli magumu. Lakini wenzetu kule jana unaona wanapewa mpaka nini? Yaani penalti ili mradi tu wataka mfikie Mayele, lakini hizi Yanga za Mayele za kina Benzema, yaani kwa kweli huwezi kuzifikia, na ndio maana unakuta akili zao wale ni pumba. Ndio maana nimekueleza ngada sio nzuri. Kwa sababu gani? Kesho kutwa hapa kuna kama siku ngapi? Kuna wiki sijui wiki mbili sijui. Unaona? Kuna dirisha dogo linafunguliwa hapa. Sasa hiyo milioni 20 baada waiweke ili waende wakawasajili wachezaji. Anamchukua anampa yule mfungwa bwana jela. Unaona jinsi gani kwamba akili zilivyokuwa za bunuwasi. Sasa tunamwambia hiyo milioni 20 kama anachukua, sisi tunamkunguta na itapika, na kama hajachukua basi itakuwa hadi hewa. Eh bwana, tumekuja na mambo mawili tu leo ndugu yangu, hatuna
Yapi na yapi? Kwa tumalizie yapi na yapi hayo mambo?
Mambo hayo kama nilivyokueleza, 45 tunamkunguta kuchukua pointi 3. Nani 45 za pili zile tutakuwa tunamuuliza alokupa hii milioni 20 nani? Mdhamini wako wa mchongo. Kama ni mdhamini mchongo, hawa ni Simbilisi, hakuna mwingine. Kwa sababu mimi nikiangalia hakuna mdhamini ambaye anaweza kampa mjelajela milioni 20 wakati huyo mjelajela mwenyewe msimu huu, yani hiyo nafasi ya 15 wenyewe sijui huko chini huko, unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunataka tumuulize kama kampa hiyo milioni 20 huyu mdhamini mchongo ni Simbilisi, baba atazitapika hizo. Kwanza niwaambie kabisa wamefurahi tulivyofungwa na wale EF. Alafu mwambieni EF.
Nasikia ulikimbia kwa.
Sasa ngoja kwanza. Ehe. Unajua sisi hivi ukiangalia nyuso za wanayanga, wewe kila ukimwangalia mwanayanga tangia tumefungwa siku ile. Wewe unaona kuna mtu hata anasonya. Watu tuna yani tupo fresh, tuko bamba. Sasa shughuli ilikuwa kwa wale watoto wa Mudi wale. Yani wamelala njia umo barabarani wiki nzima na kesha tu wananunulia watu soda. Sisi hatuna hata pressure. Sisi hatujalalamika kufungwa jamani. Sisi tulichokuwa tunasikitika pale tunasema da, yani tungemgonga kile kitoto cha Yefu, ina maana tungempindua finali, tungekuwa na unbeaten 50 basi. Lakini kufungwa sisi tulikuwa poa tu, yani tena ngoja tulikuwa tunanunua hata soda mtatu tunajipigilia. Kwa sasa sikilizeni. Kale ka EF kale kamekuja kamepanda ligi hii kwa mbwembwe, kanakuja kuchokoza mzinga wa nyuki wa Yanga, kanatufunga kanashangilia kule. Sasa tunawaambia kuanzia sasa hivi, tunawaambia tunaipeleka salamu hii kwa bodi ya ligi. Mzunguko wa pili utakapoanza sasa kule mwishoni kule tunaomba watupangie haka ka EF. Baba, kule kuna timu waga zinajulikana nani bingwa, nani anaporomoka daraja. Sasa unaweza ukakuta KF kanakuja kukutana na Yanga, alafu kamebakiza pointi moja tu kasalia ligi baba. Unajua ule msemo unafunga kitambaa kwamba namuua nyani bila kutazama. Nitakagonga kale mimi nimekwambia mpaka katazimia hapa. Tena nataka one huruma. Yaani kale kamejipalia mkaa kale. Ushawahi yani kale kamejipalia kama ubwabwa. Maana ubwabwa unapalia moto chini, moto juu. Kwa hiyo unaungua katikati. Kwa kale tutakagonga kale mimi nimekwambia. Nakaonea huruma kana uchokoza mzinga anyuke wa Yanga kale. Hata nimgaragaza yule bwana jela alotoka naye Mbeya huko.
Sawa.
Baada ya hapo nilifuata ile toto lake na Mungo lile. Baada ya hapo nakarudia, sio nasikia kuna mkurugenzi sio wa manispaa sijui kesho kutwa nakuja kucheza naye, namgaragaza naanza kutetea Azam Federation. Baada ya hapo nazunguka mzunguko, naanza mzunguko wa pili na polisi mshika pingu. Eh bwana, katika mzunguko wa pili naombeni mnipe mechi zangu 5 au 6 baba mi bingwa.
Aha. Mashaka.
Nasema hivi jamani, ubingwa mwaka huu Simbilisi sioni pa kutokea. Anatokea wapi kwa mfano?
Anaongoza ligi.
Anaongoza yule kaning'inia kwenye kamba kuanikia nguo.
Ligi.
Sasa kama uamini, eh bwana, kashinda saa ngapi kule? Kule kashinda ilikuwa saa 12. Sasa hesabu saa 12 mpaka saa 12 au saa 1 kuna masaa mangapi? Alafu mimi nenda na mkunguta huyu bwana jela alompa hiyo milioni 20, alafu tuone je ataendelea kukaa. Mama kazi yake kwenda kuosha vyombo nje. Kwa mimi siku leo sasa naingia ndani namkuta mke wangu kakaa pale anaangalia movie, alafu namtoa namwambia toka nenda kaoshe vyombo nje huko.
Haya.
Akae wapi bwana, kile kiti cha kwangu mimi bwana. Allah.
Asante Mashaka.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.